Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Juma Mgunda alikuwa kwanza mchezaji, alikuwa yuko juu sana, alafu msomi. Juma Mgunda msomi na amekuwa na Coast, ameonyesha Coast imefika wapi. Coast alipokuwa anafundisha Coast imeonekana kabisa kocha mwenye uwezo mkubwa na ana elimu kubwa. Kwa hiyo ameongezwa pale na Matola, wanaishikilia Simba kwa sasa. Wakati huo tunaendelea na utaratibu wa kutafuta kocha mkubwa, lakini kwa sasa hivi tunakuwa naye Juma Mgunda na anatosha. Lazima vitu vya nyumbani visaminike.
Kwa hiyo tuendelee kumwacha au tutafute wengine wa nje?
Hiyo anajua viongozi wetu. Viongozi wetu watajua wao wenyewe kama waongeze au anatosha. Anaweza tu kumaliza. Mimi namwamini anaweza kumaliza hata msimu. Kwa sababu yule akiwa na kosi, si ndio hao Yanga wamepata shida sana hapo, goli 3-3 wamechukua FA kwa shida, kwa shida sana. Kwa hiyo anaweza.
Wewe kama shabiki wa Simba?
Kama shabiki wa Simba nasema Mgunda aendelee tu, ana uwezo mkubwa. Kwa sababu Simba kuna wachezaji wazuri wengi tu. Kwa hiyo atakuwa kocha kuhamasisha hamasisha ile.
Kwa hiyo tuthamini vya kwetu.
Tuthamini vya kwetu. Asante sana. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Asante sana dada.
Kocha Mgunda mimi namzungumzia ni kocha mzawa, ni mtu ambaye anaijua soka la Tanzania. Mimi namkubali kocha Mgunda, japokuwa sisi wa Tanzania tuna kasumba kwamba kocha mzawa anakuwa hana nafasi, lakini kocha Mgunda mimi naona kocha sahihi, isipokuwa lazima tuongeze nguvu kwenye benchi la ufundi. Sio kama kocha Mgunda ndio tumalize naye, hapana. Yaani atafutwe mzungu, maana wenzetu kidogo wanakuwa elimu zao zipo juu na mbinu wanazo nyingi kwa ajili ya kufundisha mpira wa kisasa zaidi. Walimu kina kama kina Mgunda kina Matola ni watu bado wanaendelea kujifunza kutoka kwa wenzetu. Nafikiri itafika kipindi hao tutakuwa tutategemea kutokana na mbinu wanazozipata kutoka kwa wenzetu.
Kwa hiyo tutafute mwingine, tuwete mzungu.
Tutafute tuwete mzungu.
Asante kaka.
Asante.
Yule anaitwa Guardiola mnene, hana baya kabisa pale Msimbazi, na kiupande fulani kaibadilisha timu kwa sababu Simba bado ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Ni maelekezo tu madogo madogo timu inafanya vizuri. Kwa hiyo Guardiola mnene sisi tunamkubali kwa hali yoyote, kama walivyosema ni kocha wa muda, lakini katika muda wake alikuwa nao anafanya vizuri na tuna imani makubwa sana atafanya vizuri. Labda anaweza akawashawishi mabosi akapewa timu moja kwa moja. Lakini Watanzania wengi sana wanambeza kwa sababu ule ni Mtanzania, lakini kocha Mgunda ni kocha mkubwa sana.
Kwa hiyo kama wewe shabiki wa Simba unaonaje, tumbakishe au tulete mzungu?
Mimi kwa sasa hivi kwanza abaki Mgunda, kwa sababu Mgunda naona timu kama kaanza kuimudu vile, kwa sababu kakabidhiwa timu na mechi ya kwanza tumetusua goli 2 tena ugenini. Kwa hiyo na imani naye kwa sababu yuko na hata viongozi wa Simba wenyewe wamemuona ni kwamba ni mtu sahihi na ndio maana yuko pale, japo ameitwa ni kocha wa muda.
Asante kaka.
Asante sana.
Mgunda mimi nimemuona yuko vizuri sana toka siku ya kwanza anatambulishwa. Kuna baadhi wanachama wenzangu nikawaambia huyu Mgunda ni kocha mzuri sana, tukimpa muda. Na kweli tumempa muda, tumeenda kule ugenini tumeshinda goli 2, yani kaperform vizuri.
Na ligi kuu Prison
alishinda.
Kwa hiyo kama wewe shabiki tu mbakishe au tulete mzungu kama Wanatanzania wanavyozoea?
Na mimi kwa mtazamo wangu tumpe muda kidogo, sababu timu kila siku kila inapozidi kwenda na timu inazidi kufanya vizuri.
Asante.
Asante, nashukuru.
Tumzungumzie kocha Mgunda. Kocha Mgunda kaja Simba kaongoza mechi mbili, moja ikiwa kimataifa, moja ikiwa ligi kuu. Wewe kama shabiki wa Simba unamzungumziaje huyu?
Anajitahidi. Anajitahidi.
Kwa hiyo anaweza kaipeleka Simba pale wanapopataka mashabiki.
Yeah.
Asante.
Watanzania lazima tubadilike sasa hivi. Hizo ni fikra ambazo naona zimepitwa na wakati, hata sisi tunaweza. Tusiwaamini kwamba mtu akitoka nje ya nchi huyu ndio kocha mzuri. Hata sisi tuna wakocha vizuri, tuna wakocha wazuri, tuna makocha wazuri. Mgunda ni kocha mzuri, mimi naamini kwamba atatufikisha mbali.
Unasema unawaambia ni kama ukitaka kuwapa ushauri utawaambiaje?
Ninachoweza kuwashauri kwa upande wangu mimi, kocha mzuri wanaweza katafuta kocha mkuu, yeye akawa msaidizi, wakasaidiana pale na akaendelea kugain experience zaidi ili aweze kufikisha mbele. Huko mbeleni akawa kocha mzuri, akawa kocha mkuu sasa.
Kwa hiyo bado tunahitaji kuleta kocha mwingine.
Of course, mimi binafsi tunahitaji kupata kocha mwingine zaidi wa kuweza kusaidiana naye pale.
Asante kaka.
Asante, barikiwe sana.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana, nimempenda, yuko vizuri na anawapenda wachezaji. Yaani tu kwa muda mchache nimeona na upendo sana na Hata wakikosea sio ule kocha ambaye anakasirika au kuwafokea, hapana, anawapa upendo fulani, anawaongelesha kwa upendo.
Tulizoea kuwatoa makocha nje huko, tunawaaminisha kwenye timu zetu ndio wanafanya vizuri, lakini huyu ni wa hapa nyumbani na mechi mbili ya ugenini, ya kimataifa na hapa nyumbani ameshinda zote mbili. Kwa hiyo unatarajia nini? Tumwache abaki aendelee kuifundisha au
Yaani mimi kusema ukweli, kutoka moyoni napenda tu wamwache Mgunda, yani watuachie huyo huyo, wala tusitarajie kupata wazungu si Waarabu si nini, hata wazao wanaweza Sana tena sana tena, wazao ndo wanapambana ili wafikishe taifa letu mbali.
wanaweza kuifikisha mbali? Asante dada.
Asante.
Ni kocha mzuri tu, ni kocha mzuri Mgunda, sio wa kubabaisha, ni kocha mzuri sana. Aendelee tu.
Kwa hiyo tusitafute kocha mwingine.
Hata asitafute mwingine, lakini kocha mzuri tu Mgunda. Lakini tunawachia waongozi wenyewe, lakini Mgunda Yuko vizuri.
yupo vizuri. Haya mama.
Haya, asante.
Mimi ninavyosema hivi, sisi tu tunawadharau makocha wetu. Tunaenda kuwachukua wazungu afu akija huko hamna kinachofanyika. Unaangalia sasa hivi kocha Mgunda kashinda mechi mbili ugenini, nyumbani kashinda. Ni kocha mzuri kusema ukweli.
Kwa hiyo tumbakize.
Sasa si ndio nyumbani?
Asante dada Masai.
Kuhusu kocha yupo vizuri. So kwamba yani kwa vile ndo ni mgeni lakini yupo vizuri sana. Maana naijua ligi ya Tanzania ilivyo. Kwa natumaini ni kocha ambaye atatupa mafanikio makubwa sana katika klabu yetu.
Kwa hiyo tumwache au tumlete mzungu?
Hapana, tumwache tu, anatosha.
Asante kaka.
Haya, shukrani sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.